Alexander TV for professional update.
Eh bana, mambo vipi ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online? Kama kawaida, mimi naitwa Ismakani, upande shapu pande chuma ukistuka mfupa ona. Na hii hapa ni Alexander TV once again. Na leo ndani ya Alexander TV nipo na vijana ambao wameamua kujitolea misaada yao, na hapa nazungumza, tupo pande za Bunagana, Bunagana vibe, au sio bana? Ya vijana wameamua kujitolea kile walichokuwa nacho, wanakuja kuwakabidhi ndugu zetu ambao wanapatikana maeneo ya huku Bunagana, na fahamu fika ya kwamba siku zote wanasema kutoa ni moyo na wala sio utajiri. Kwa kama watu wenye moyo wanazidi kujitolea, na wewe pia kama una moyo jiunge na vijana wengine ili muweze kutoa misaada huku Bunagana, maana ni watu wengi ambao bado maisha yao sio mazuri huku Bunagana. Bila kusahau kuna channel ambayo inajulikana kama Five Boy to the World. Ni vijana ambao wanapatikana kule nchini Marekani Mambele, au sio bana? Ni vijana ambao wanafanya kazi poa, na jana walikwenda kudrop kazi yao. Kwa itapendeza zaidi ukitembelea katika chaneli hiyo hapo, na usikose kusubscribe, kulike na comment. Utakuwa umefanya kitu cha ungwana sana. Inakuwaje?
Asafi.
Mishe vipi?
Ah, fresh tu.
Ya, ni uko poa.
Niko poa.
Nei kama Nei.
Ya, nakuelewa.
Au sio? Sio mgeni mbele ya screen za Alexander TV.
Kawaida.
Kawaida.
Tukio kila saa.
Ya, sasa hivi tumeona kidogo hapo mpo vijana ambao mmeambatana. Tungetamani kujua mpo kama kundi au mmeamua tu kila mmoja kujitolea kila alichokuwa nacho na kuja huku Bunagana kutoa misaada.
Ya, tuko kama kundi. Ni kundi.
Ya, mpo kama kundi ya.
Ya.
Labda kundi hilo hapo linakwenda kwa jina gani?
Mo Best.
Mo Best.
Ya, jina Kiingereza sana.
Mo Best. Au sio?
Ya.
Jina la Kiingereza.
Ah, sio Kiswahili.
Labda kwa tafsiri ya Kiswahili jina hilo hapo linamaanisha nini?
Ah, mimi sifahamu ila
Mliamua iwe hivyo tu.
iwe hivyo sababu jina inaenda sawa sababu Mo Best ni jina ni Mo Best.
Iko vizuri. Yeah.
Mwenyewe unaelewa best ni rafiki afu Mo afu unaelewa.
Au sio? Ya, pia nimeona mmeongozana na dada fulani hivi piskali, pisi imepoa kama ambavyo unavyoona ndugu mtazamaji wa Alexander TV.
Ya.
Inakuaje?
Poa.
Ni uko poa?
Poa poa.
Mishe vipi?
Fresh.
Mbona kinyonge sana?
Mi nipo tu kama kawa.
Uko kama kawa, kupendeza.
Asante.
Ya, labda kwa wale ambao kufahamu kwa majina unaitwa nani?
Amigel.
Amigen. Jina zuri sana. Au sio?
Yeah.
La, hiyo Amigen ni jina lako la mambo tu haya ya nani ya sanaa au ni jina pia la kuzaliwa?
Ni mambo tu ya hivyo.
Ya, labda jina halisia, jina halisia wako. Jina lako la halisi ni nani?
Yaani Amina.
Amina. Kwa ndo ukajiita tu ile Ami, afu kuongeza na Queen na girl kule, au sio?
Girl. Yeah.
Ya, pia naona kuna kijana hapa, au sio bana? Naona kijana bado yupo busy, kama ni kamnyweso kama nini, mimi mwenyewe sielewi inakuaje?
Nakunywa soda mzee. Fresh vipi?
Unakunywa soda. Safi kwa hiyo.
Ya niko poa.
Energy kama energy.
Energy ya.
Ya.
Tumia energy. Si unajua sehemu watu kunywagi pombe.
Ya, mnywaji pombe.
Tunakunywaga energy ya.
Ya, okay. Labda kwa majina unaitwa nani?
Pitman.
Petman.
Ya.
Au sio? Jina lako halisia?
Ni hilo hilo Pitman.
Petman. Ah, ulipewa na wazazi wako.
Ya, nimepewa na wazazi wangu Pitman. Ya.
Petman.
Ya.
Hauna jina lingine hapo?
Hamna, ni Pitman.
Petman tu. Au sio? Ya, pia nimeona umeongozana na kama ni rafiki yako, kama ni kiongozi wako, sielewi.
Ah, mwanangu wa familia.
Mwanako wa familia. Inakuaje?
Fresh.
Ya, mishe vipi?
Safi.
Ya, ni uko poa lakini.
Sana.
Sana tu. Ya, wewe sio mgeni mbele ya screen za Alexander TV. Naamini kuna siku fulani hivi Mwagasombe alikupiga naye mastori, au sio bana? Ya, lakini mimi natamani pia tena nizidi kukuulizia jina lako.
Sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Ata.
Unaitwa Ata.
Ata. Ata 47.
Ya. Lakini waga sometime waga na kuonagonaga kitani nyuma kumeandika Asake, au sio bana?
Utoto tuliacha.
Mliacha utoto.
Ule ulikuwa ni utoto.
Ulikuwa ni utoto.
Tukaachana na.
Mkaachana nao, au sio?
Ndio.
Ya, kwanza tumewakuta mpo pande za Bunagana huko. Labda tungetaka tuelewe labda kipi hasa ambacho kimewaleta huko.
Lengo kuu iliyotuleta hapa leo ni misaada.
Yeah.
Kwa nafikiria sio mara yenu ya kwanza kutuona sisi tukitoa misaada, na mi mara nyingi napendaga kumiahidi sio mara ya kwanza wala ya pili na sio ya mwisho.
Yeah. Yeah.
Kwa Mo Best tunaendelea kutoa misaada. Yaani of course mtaendelea kutuona tukitoa misaada.
Au sio?
Ndio.
Yeah, okay. Ya, labda una lipi la kuambia wale vijana ambao kidogo wamejaliwa uwezo lakini hawataki kuwasaidia watu?
Cha kuambia mimi ni kuwa Mo Best tunawakaribisha. Waje hivyo hivyo, wawe na vitu au hawana vitu, waje hivyo hivyo. Sisi kama Mo Best tutawakaribisha. Ni grupu letu la WhatsApp, tuna mabosi zetu Marekani wanaotusupport na ndio hivyo.
Yeah. Yeah. Okay, na naona kidogo hapo mmeongozana na mkurugenzi, au sio? Ambaye ni Nay Views.
Ya.
Anajulikana sana huyu mshikaji, inakuaje tena?
Ah, kawaida tu.
Yeah, poa.
Kinyonge sana.
Kinyonge.
Ya, mpo pande za Bunagana huko sio?
Ya.
Ya, labda ningetamani mmekuja kutoa msaada upi kwa watu wa Bunagana?
Ya watu wa Bunagana tumewaletea ni vitu viwili tofauti. Kuna mchele alafu kuna maragi. Kwa hiyo wanaishi nayo.
Wanaishi nayo.
Kwa hiyo ndo kama hivi.
Au sio?
Ni kidogo kidogo tu.
Okay.
Sio sana.
Kama ambavyo unavyosikia ndugu mtazamaji wa Alexander TV, watu wa Mo Best wanakuambia kwamba kutoa ni moyo na wala sio tajiri, na hapa tupo pande za Bunagana tumekuja kutoa misaada kwa wasiojiweza, au sio bana?
Jo mwende moja de village.
Na hapa ndo tunaelekea, na kama ambavyo unavyoona wanajamii wapo wa kutosha, na hapa nimeamua kidogo ni sogee sogee ambako kuna wanajamii wa Bunagana vibe, na hapa kuna De Village Papa De Vile, au sio bana?
Jo mumpeleke kwa de village.
Kama ambavyo unavyoona ndugu mtazamaji wa Alexander TV, na kwaje mzee wangu?
Salama ndugu, tunashukuru Mungu, tuko wazima, tunashukuru sana.
Yeah. Nashukuru sana.
Ndio.
Ya, labda watu wa Bunagana kwa sasa hivi wanaendeleaje?
Watu wa Bunagana wako sawa, wako sawa, wako sawa kabisa, tunashukuru Mungu.
Yeah.
Endapo chakula kikizi tunachopokea, lakini tunamshukuru Mungu. Hivyo hivyo ado ado tunaishi, siku zinaenda.
Yeah. Yeah. Ningetamani kujua wewe kama Devile ujoua vijana wa hawa hapa wanajiita Mo Best kuja katika kijiji chako hichi ambacho kinapatikana hapa hapa Bunagana kuja kujitolea misaada. Labda una kipi cha kuzungumzia kuhusiana na vijana hao hapa?
Ndio vijana hao kwanza walifika, walikujaga mara ya kwanza wakaja kunitafuta hapa, nikawa sipo. Mara ya pili ndo wakanikuta. Baada ya kunikuta wakaniambia kwamba wana group lao ambalo linasaidia walengwa kama vile walemavu, yatima, wazee.
Yeah.
Basi wakawa wameniambia siku kwamba atakuja, wakaaga kwamba atakuja Jumapili kama vile leo hii.
Yeah.
Baada ya hapo tukawa tunataarifu wale ambao wanahitajika kusaidiwa, ndo kama hao unaoona hapa wanatuzunguka. Kuna baadhi yao, kuna wajane, kuna wazee, kuna wayatima, kuna walemavu. Lakini tumeshukuru sana kwa ujio wao.
Yeah.
Tumeshukuru sana kwa kutuletea angalau hicho chakula, mchele pamoja na maharage. Tunashukuru sana, tunashukuru sana. Na Mungu azidi tu kuwabariki kwa kazi wanaoifanya pamoja na mdhamini wao. Mungu azidi kumbariki sana. Sisi tunashukuru sana kwa kutusaidia, kwa sababu unajua hata kidogo kidogo kile ambacho hukuwa nacho kwa siku kinasaidia, mchana unapita, unashukuru kwanza Mungu na watoto.
Yeah. Yeah. Okay. Labda wewe kama Devile una kipi cha kuzungumza hasa kwa wale vijana ambao kidogo labda wamejaliwa wako mambele huko mamtoni wa kidogo wanajiweza lakini hawataki kujitolea kusaidia watu wa huku Bunagana?
Ndio kuhusu hilo mimi nitaweza kusema tu kwamba unajua wao ndugu zetu ambao wako kule, kuna wale ambao wamejaliwa wana uwezo fulani, lakini unajua fikra, matatizo ambayo tuko nayo ndani ya kambi hii, na hususan sana si wakimbizi wapya ambao hatujazoea mazingira ya huko, tumekuta chakula kimepunguzwa. Ningeomba sana Mungu awasaidie wapate yale mawazo mazuri na kujipa moyo kuweza tena kutusaidia, kutukumbuka kupitia matatizo ambayo tunayopitia hapa ndani ya kambi. Itakuwa vizuri sana.
Yeah. Aya, asante sana mzee.
Asante, nashukuru ndugu.
Yeah, sawa. Kama ambavyo unavyosikia ndugu mtazamaji wa Alexander TV, hapa tupo Bunagana na tumekuja pamoja na vijana wa Mo Best kuja kuwakilisha moja kati ya misaada ya mchele pamoja na maharage. Wamekuja kujitolea kwa watu wa Bunagana, au sio? Kwa kama ambavyo unavyoona ni muda mwafaka wa kuanza mgao wetu, au sio bana?
Mwabi wabile. Ya ile niko chwa nei ini msosha bano bose bale ano. Kwa hiyo nike nalulano kabla de vile ike ine. Nalo chonte mitani ila nike de vile wenyewe wano chula niwe ile sigazi manga ila nalo chwa nonte ntoshina sake ila nalusha bochichi wa nchele bobu mwishina bwa tanchuba. Kwa hiyo nike mule kilwika na chanchele na nike sinagisha kila mtu ano ni ulesha disukula yanjale ndi dimaje shina baje. Kwa hiyo ili shipate wenu atibi kilo imo mushukuru no somba kamule manga. Oya, oya. Asa mena mwanangu majina ndo ajamu. Mwanangu oya, panisha kitu hiki. Ya tunaanza na kama ndo kipaipo. Kipaipo ndo yani. Aya twende tunaenda na Omari Marcel kama Marcelina kama.
Ishi hapo.
Ya tunaenda na Suzana Echa.
Nyota Cedric Jean-Marie Echa. Kitenge ya Selemani Mwajuma. Akyoko Kalu. Mkeni Salumu. Joa Deo Mkeni Salumu Amungwa. Yeah. Loi Deo Angelani. Neema Jake. Njoo huku mbele. Pitia huku. Amideo Nondo. Mkeni Shabani. Mkeni.
Kwanza hivyo viko katikati sana tungekalia huko.
Kerena. Mwanangu. Maginyasa. Sumaili. Sumaili. Apendeki. Apendaki ki Benja kando Benja. Mwajuma Kiza. Feza Ndume. Sango Mchumbe. Shabani Vincent. Dima Sadiki. Christina. Menas. Aobwe. Albert Zaina. Frederic Felix. Amnobe. Mendo no Wangula. Ya. Kama amno nishakuwa amnobe. Nishakuwa nobe. Ka amnobe ndo huyo. Kipaipo Prince. Ivoni Msambia. Losombo Furaha. Banyeke Daniele Jane hapo ndo. Itetia Apolina. Mwajuma Fido. Please Riziki kana puisi. Yeah. Msewa Biju. Kashindi Rashidi. Esale Marcelina. Mwenge Adeko. Jacqueline Idi. Bijou Juma. Safi Nyasa. Miseka Rema.
Baba leo.
Baguma. Rajabu Sakina. Jemima Wakilongo. Kando Benedite kama ni Benedite. Benedite. Faida Aziza.
Sasa au pointe wale peko napokea na wale ba Afrika.
Na ile ndo baba wana. Hakuna tabiki. Nitatiki wapi?
Hivi sitakani mistake hiyo.
Asa sio baba mchele. Sio baba mchele no. Wene Faida tumwai usukura. Victoria Ngolo Biaombe. Davidi Biatanga. Esther Wazi. Kashindi wa Bingo.
Sobwa Ana. Binwa Bokiwa. Aromi.
Takiwa kupointe wale ule hata itika tunapointe.
Itakudiliwa tena. Ngoja tumalizie.
Watu bana na bwema wanarudia makanaki.
Ya Sameki. Lameki.
Nani? Baba Leo, njoo mpokeleo mshangazi wako Jacqueline Idi wameshamuita hapa. Hii hapa Jacqueline Idi.
Shibu na ndio ndio. Mbeaji. Faliala. Kashindi Fatuma.
Ita kwa majina mbili mbili ile falialo muite kwanza tena.
Faliala Sangani, Kashindi Fatuma, Songolo Mwaliasha. Songolo Mwaliasha.
Nenda kwanza taratibu. Ula kuitika unapoentea aja nani?
Na ntapo pointi yobe.
Faliala.
Shaso man. Mmede vila bana yeko. Anjo manjo.
Faliala Sangani. Kashindi Fatuma ushapokea.
Mwangu ule. Be ule.
Songolo Mwaliasha. Songolo Mwaliasha ushapokea. Wapokela aya. Wapokela aya. Twaema bumakanaki. Bataojio baba tabakia tu wa mingi wao.
Bambe wasende bote. Musende kwanza sababu shukuru boshukuru watu wale umbele.
Huyu Itecha alipokea wa kwanza. Itecha alipokea.
Abakutika mingi. Yana
Kama ambavyo unavyoona ndugu mtazamaji wa Alexander TV, bado misaada inazidi kutolewa na nimeamua sio mbaya nije kidogo niwaulize maswali mawili matatu wale ambao tayari wameshapata huu msaada ambao unazidi kutolewa hapa. Jambo dada.
Jamu sana.
Unaendeleaje na hali?
Afadhali kidogo.
Ya, unaumwa? Da, pole sana.
Asante.
Ya, labda unasumbuliwa na nini?
Oh, matu malaria tu inaniuzi.
Malaria. Ya, pole sana.
Asante, nishapoa.
Ya, kwanza ningetamani kidogo uzungumzie kuhusiana na swala zima la wale ambao walijitolea misaada yao.
Cha kwanza nashukuru kwa msaada wanaotupashia kwa leo. Nashukuru sana tena sana, wazidi kutupashia ingine kwa siku nyingine.
Ya, labda kwa wale ambao hawajajitolea misaada yao, wale ambao hawajajitolea, labda una kipi cha kuambia?
Kwa kitu cha ambayo nataka kuambia, msaada tusaidie, tunakosa masabuni sasa mimi wafie watusaidie msaada wa nani, mabumba, vikoropo,
Sara bora
Yeah.
maomo.
Yeah.
ushapokea.
Sawa. Labda kwa wale ambao hawakufahamu kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Kashindi wa Bingwa Elias.
Yeah, okay. Asante sana dada.
Asanteni sana.
Yeah, okay. Yeah, kama ambavyo unavyoona ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online, tupo Bunagana na kidogo bado tunazidi kuwafuata wale ambao kidogo wamepewa misaada yao, wale ambao wamepata, tunazidi kupiga mastori mawili matatu kutoa shukrani zao kwa wale ambao walijitolea.
Ndio kule mzee hapo kitambaa pale pale. Huyo mzee.
Ya, kama ambavyo unavyoona, na nimeamua kidogo nimfuate mama hapa nizungumze naye kidogo.
Victorina Mfaume
Ya, mama yangu naona kama vile kuna msongamano hapo unanibana, lakini namfuata maza. Mama, nije nimuulize mama yangu maswali mawili matatu kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea hapa. Jambo mama.
Wila benu mwendili chumba
Jambo.
Unaendeleaje na hali?
mukukote.
Tunashukuru Mungu, madhaifu tu ya magonjwa na hali ya kuishi kwa huko wenyewe tuyazoea, ni matatizo tu, ila tunashukuru Mungu juu tupo wima.
Ndiyo. Ndiyo. Pole kwanza kwa magonjwa mamangu.
Ndiyo.
Ya, labda kidogo ningetamani uzungumzie kuhusiana na wale ambao wamejitolea misaada yao.
Kwa hao wanaotutolea msaada kwa kweli nashukuru Mungu azidi kuwabariki na wazidi kutukumbuka kwa ajili ya kuishi jinsi tunavyoishi. Tunaona matatizo ni mengi, hasa zaidi kwa vyakula vyenye tunavyokula vinatuletea kwanza matatizo, cha pili havitufikishe hata muda ule wowote wa kupokelea.
Ndiyo.
Kwa hiyo tunahangaika sana, ili wawe wanatusaidia wasivunjike moyo.
Ndiyo.
Tunashukuru kabisa kwa hiyo wanayotufanyia.
Yeah.
Mungu azidi kuwabariki.
Okay. Labda kwa wale vijana ambao kidogo wamebarikiwa wameenda mambele huko, I mean wapo Marekani, lakini hawajaonesha nia yoyote ile ya kusaidia watu waliobaki huko, labda una kipi cha kuambia?
Hao ndio wenyewe wanaweza ambiliwa kabisa, wasiwe wanatuachilia, wawe wanatukumbuka.
Aroni Debora
Kwa hali ya mazingira yenyewe tunayoishi nayo. Kwa hiyo tunawaomba kabisa na kupiga magoti mara milioni wazidi kutukumbuka kwa hali ya mazingira yenyewe tuku tunaishi nayo. Kwa hiyo tunaweza shukuru, kushukuru, kushukuru na Mungu azidi kuwapa ule moyo wa kukumbuka kutusaidia huko kambini.
Ndio, ndio.
Ndiyo.
Ya, labda kwa majina mamangu naitwa nani?
Mimi na jina yenye iko kufomo naitwa Aumbwe Masoka Idi. Ndo jina yangu hiyo, na wawe wanatukumbuka.
Sawa, asante sana kwa muda wako mamangu.
Ndiyo, asante sana, nashukuru kwa mimi na hiyo inayoongea.
Haya, asante sana. Kama ambavyo unavyosikia ndugu mtazamaji wa Alexander TV, siku zote huwa tunasema kutoa ni moyo na wala sio utajiri. Vijana wa Mo Best wameamua kujitolea na sasa hivi tupo Bunagana. Ya, tupo Bunagana. Wanazidi kujitolea misaada yao, ingawa kidogo hali ya hewa sio nzuri. Naona vimvua mvua vinanyesha nyesha, lakini bado harakati za kutoa misaada zinaendelea hapa pande za Bunagana. Kama ambavyo unavyoona ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online, ya watu wanazidi kushangilia baada ya kupata kile ambacho wameletewa na vijana wa Mo Best. Na hapa nimemfuata mamangu kidogo, inakuwaje?
Tumeshukuru jamani, tumeshukuru sana. Mungu akubariki ambaye umetolea mchango huu na Mwenyezi Mungu akuzidishie.
Ndiyo. Ndiyo.
Asante sana, akupe moyo uzidi kuendeleza moyo kama na huu. Asanteni sana.
Sawa, labda kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Mawazo Mashaka.
Mawazo Mashaka.
Mimi naishi bia 10 10 kwa 15 karibu ya Kiwanza hapo ndo nipo hapo.
Ndiyo.
Mimi ndo mama de cluster wa cluster ya 10 kijiji cha bia 10.
Ndiyo. Ya.
Asante sana.
Sawa sawa, tunashukuru sana mamangu. Ya, kama ambavyo nasikia wanasema siku zote kutoa ni moyo na wala sio utajiri. Na kama ambavyo unavyoona watu wanazidi kushukuru kwa kile kidogo walichopata kutoka kwa vijana wa Mo Best. Ni kundi ambalo lipo hapa nyumbani kwetu kambini Nyarugusu, lakini likiwa wana managementiwa na watu ambao wanapatikana Mamtoni, au sio? Lakini bila kusahau kundi la Five Boy to the World, ni vijana ambao hawajapoa, hawajaboa. Kama ambavyo unavyojua sanaa ya nyumbani imechangamka, kazi ya nyumbani imechangamka, mziki wa nyumbani umechangamka pia, au sio bana? Kwa mpaka kule Mamtoni watu hawajapoa. Vijana wa Five Boy to the World wanazidi kufanya vyema, na jana walikwenda kudrop kazi yake, na nimeamua nimfuate mama yangu hapa mzee. Jambo bibi.
Jambo baba, na tunashukuru, tunashukuru.
Ndiyo. Ya, unawaambia nini wale ambao wamejitolea misaada yao kwa watu wa huku Bunagana?
Mungu awabariki.
Mungu awabariki. Ya, labda kwa majina unaitwa nani mzee wangu?
Nani majina?
Majina yako.
Na jina yangu Fitina.
Ndiyo. Fitina ndio jina lako.
Fitina Tanganyika.
Ah, sawa, tunashukuru sana mzee wangu.
Tunashukuru masie.
Ndiyo, ndiyo. Ya, kama ambavyo unavyoona ndugu mtazamaji wa Alexander TV, kidogo hali ya hewa sio nzuri na mvua mvua imenyesha huku kwetu. Ya, kwa tope tope sana, maji maji kwa wingi, lakini Ismakani siwezi kushindwa kufanya kazi, au tunasema siwezi kushindwa kukuletea taarifa ambazo sasa hivi zipo, au sio bana? Kama ambavyo unavyoona full vibe Bunagana, watu ni wa kutosha, watu wanazidi kushukuru kwa kile ambacho vijana wa Mo Best wamewaletea. Ya, kama ambavyo unavyoona mama kwa wadada, mabibi kwa wazee. Tukisema mabibi ni wazee wao, sio bana? Ya, kama ambavyo unavyoona ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online.
Miaka cha shimo leo. Oya.
Ya, kama ambavyo unavyoona ndugu mtazamaji wa Alexander TV, na nimeamua nimfuate moja kati ya wanamemba wa Mo Best, kundi ambalo limekuja hapa Bunagana kuja kujitolea misaada yao. Inakuwaje?
Fresh sana.
Kama kawa tena. Ya, kwanza hongereni sana kwa misaada ambayo mmekuja kuileta huku Bunagana.
Ndio, asante sana.
Ya. Nashukuru, au sio?
Ndio.
Ya, okay. Na kidogo labda tungetamani kujua ni changamoto zipi ambazo nyinyi kama Mo Best mlizipitia kipindi ambacho mlikuwa mnatoa misaada hapa Bunagana.
Changamoto ya kwanza mvua. Mvua ilisumbua, ilikatisha vibe yetu.
Yeah.
Tulichokuwa tunakipanga kwa siku ya leo kidogo kimepungua kwa sababu ya mvua. Pili ni watu. Watu wamekuwa wengi, vurugu sana. Yaani si unajua hali za Kikongomani makanaki sana.
Yeah, vigavu.
Ona vigavu, watu wanataka wapate mara pili, wanaenda wanachukua watoto zao nao waje wapate. Yaani vurugu imekuwa sana. Yaani niseme tu basi Kilichobaki watakipata hicho hicho, na washukuru kwa hicho, na watakaokosa nao Mungu atawasaidia msimu ujao tutawafikia na wenyewe.
Yeah. Labda ningetamani uzungumzie kuhusiana na swala zima la shukrani ambazo wamezitoa wakina mama hapa Bunagana baada ya kupata misaada.
Shukrani ni nyingi sana na mmeziona nyinyi wenyewe, japokuwa mvua ilisumbua. Akina mama walipata mchele wakaondoka kwa sababu ya mvua.
Yeah.
Na walishukuru sana, walishukuru sana. Sema ndio hivyo tu. Wanataka wapate mara pili mara pili kwa hatuna ambacho tutafanya.
Yeah. Au sio?
Ndio.
Okay. Big up sana ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online. Ulikuwa nami naitwa Ismakano, pande shabu pande chumo kisuka mfupa una. Na hii hapa ni Alexander TV once again. Na leo nilikuwa pande fulani hivi za Bunagana vibe, au sio? Nilikuwa Bunagana na huku nilikuwa nimeambatana pamoja na vijana wanaojulikana au kundi la vijana wanaojiita Mo Best, na tulikuwa tumekuja huku kuja kutoa misaada, na kwa siku zote wanasema kutoa ni moyo na wala sio tajiri. Vijana wa Mo Best wameamua kujitolea kile kidogo walichokuwa nacho kwa watu wa Bunagana. Na usisahau ya kwamba kuna channel ambayo ipo kule nchini YouTube ambayo inakwenda kwa jina la Five Boy to the World. Ni vijana ambao wanapatikana nchini Marekani, na jana majira ya saa 8 ya nyumbani kwao walikwenda kudrop kazi yao. Kwa hiyo itapendeza zaidi ukitembelea katika channel ile pale, na ukipitia pale usikose kusubscribe, like na comment, na bila usikose kwenda kufuatilia kazi wanazozifanya katika chaneli yao hiyo hapo ambayo inakwenda kwa jina la Five Boy to the World. Mimi naitwa Ismakani, upande shabu upande chumo ukisuka mfupa una, na hii hapa ni Alexander TV once again. Behind the camera nipo na director Zege, na sina mengi ya ziada. Bye bye.
Alexander TV for professional update.